Alhamdulillah, alhamdulillahi almaliki aljabbar alwahid alqahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla kwa kufuata kikamilifu yale aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 135 ya Suratun Nur, akiwaelezea wacha Mungu, akiwasifia sifa zao watu wenye kumcha Mungu kikweli kweli, watu wenye kumwogopa Allah azza wa jalla. Anasema Allah miongoni mwa sifa za wacha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun. Allah azza wa jalla anasema miongoni mwa sifa za wacha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan, ni wale ambao wanapofanya dhambi kubwa, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kutenda madhambi madogo madogo, wakiona tu wameteleza, haraka haraka dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim. Sifa ya wacha Mungu pale tu wanapoteleza wakafanya dhambi, haraka haraka humkumbuka Allah na wakaomba msamaha kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun. Na Allah anasema yeye peke yake ndo anayesamehe dhambi. Ni nani anayesamehe dhambi ukiachia Allah? Hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa yao waumini ni kwamba huwa hawaendelei kutenda yale madhambi, hawaendelei kutenda madhambi ilhali wanajua kuwa wanamuasi na wanamuudhi Mola wao. Hii ndiyo sifa ya waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea waumini kuwa katika sifa zao wacha Mungu ni kwamba pale tu wanapokosea, wanapoteleza, haraka haraka hujuta na humkumbuka Mola wao wakarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha hawaendelei tena, hawafanyi tena hiyo dhambi, hujing'oa katika hiyo dhambi. Kwa maana hujuta, hutubia na hujing'oa katika hiyo dhambi na hudhamiria hawatorejea tena katika hiyo dhambi. Allah anaendelea katika aya 136 anasema hawa watapata nini? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Anasema Allah, malipo yao watu hawa ni kwamba watapata msamaha kutoka kwa Mola wao, na hawatopata msamaha tu, bali wakifika kwake kutoka duniani, wakiondoka duniani, wakifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata pepo ambazo zinapitiwa na mito ndani yake, na hayo ni malipo bora kabisa. Katika aya hii tunaona kwamba sifa ya waumini kama tulivyokwishatangulia kusema kuwa huharakia haraka kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala wanapofanya dhambi. Kinyume chake ni nini? Kinyume chake watu ambao si wacha Mungu, si waumini, watu ambao wanaghadhibikiwa na Allah na watakula hasara mbele ya Allah ni wale ambao baada ya kufanya dhambi hawamkumbuki Allah na wala hawajing'oi kwenye ile dhambi, wanaendelea na wanafurahia na wanajisifu na kujitapa, yani wanaona fahari. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, Miongoni mwa dhambi kubwa mno na jambo linalomkasirisha mno Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kufurahia madhambi, mtu kufurahia maasi. Ameshakosea kisha anafurahia maasi. Naam, sote tunakosea, hakuna binadamu asiyekosea. Viumbe pekee walioumbwa wakawa wamehifadhiwa na makosa ni malaika, lakini viumbe tuliobakia tunakosea. Lakini umeshakosea na uliyemkosea ni Mola wako aliyekuumba, anayekuruzuku, anayekusimamia. Basi kwa nini baada ya kukosea usione haya na kumrejea Mola wako na kutubia, kuazimia kwamba hutorejea tena? Badala yake baada ya kukosea wewe unajisifu, unacheka, unafurahia na unaendelea na maasi. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, farahuka bidhambi idha amiltahu a'dhamu min adh-dhambi, kule kufurahia kwako dhambi pale unapolifanya ni kosa kubwa zaidi kuliko hilo dhambi lenyewe. Wa huznuka ala dhambi idha fatak a'dhamu min adh-dhambi, na kule kusikitika kwako, kuhuzunika kwako kwa dhambi ambayo hukuifanya imekupita, ikawa dhambi imekupita, ulitaka kuzini lakini hukufanikiwa, ulitaka kuiba lakini hukufanikiwa, ukajuta, kwa nini nimekosa mimi kuifanya dhambi hii? Basi huko kujuta kwako kutofanya dhambi ni kosa kubwa kuliko hiyo dhambi yenyewe. Haya ni maneno ya Ibn Abbas kuonyesha kwamba Allah anakasirika zaidi na furaha ya mtu anapofurahia maasi, au kujuta kwa mtu anapojuta kwa nini hakufanya maasi, kakosa kufanya maasi. Vipi utakuwa na furaha wakati maasi ni jambo linalomkasirisha muumba wako, na kwake yeye utarejea baada ya kuondoka kwako hapa duniani? Vipi ufurahie? Ni jambo la kushangaza sana. Anasema Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami katika kitabu chake Az-Zawajir, anasema anna min jumlatil kabair, kuwa miongoni mwa madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa alfarah au farahu al-abdi bil ma'siyah, ni mtu kufurahia maasi. Katika madhambi makubwa mtu kufurahia maasi, wa israru alaiha, na kuendelea nayo, kudumu nayo, wa nisyanu Allah wa dari al-akhirah, na kumsahau Allah na kusahau maisha ya akhira, maisha baada ya maisha ya duniani, wal amnu min makrillah, na mtu kujiaminisha na ghadhabu na mipango na yale aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya makafiri, mtu akajiaminisha na hayo. Na naam, mtu ambaye anafanya dhambi kisha anacheka, anafurahi, maana yake kajiaminisha na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kajiaminisha na ile adhabu ya Allah, ima anaiweza au haogopi na hana wasiwasi na anajua kwamba ataiepuka, ataweza kufanya hila na njama siku ya Kiyama aiepuke adhabu ya Allah. Amejikubalisha na hili, vinginevyo hawezi mtu kufurahi baada ya kufanya madhambi. Wallahi ndugu zangu, hii ndo hali yetu sasa hivi katika zama tulizo nazo hizi. Mtu anakosea dhambi kubwa, ima analewa, ima anazini, anaiba na mengineyo mengi, lakini jambo la ajabu, anakuja anafurahi, anawasimulia wenzake kwa furaha, hashughuliki wala hana mpango wa kuacha. Angalia, Abdul Wahid ibn Zaid alimkuta Utba siku za baridi, kuna baridi, kamkuta Utba anatoka jasho, ana wasiwasi, anatetemeka, amejawa hofu. Abdul Wahid akamuuliza Utba, akamwita Utba. Utba akaitikia naam. Akamuuliza, ma sha'nuk, vipi hali yako, una nini? Mbona unatoka jasho kipindi hiki cha baridi? Una hofu kubwa, unatetemeka, kuna nini kimetokea kwako? Utba akamwambia Abdul Wahid, akamwambia wallahi Naapa kwa Allah, dhakartu dhanban asabtuhu fi hadha almakan fahadha alladhi ra'aita min ajli dhalik, hakuna lolote isipokuwa mimi nimekumbuka dhambi niliyoitenda kwenye sehemu hii unayoniona nipo sasa hivi. Niliwahi kutenda dhambi kwenye sehemu hii, na kwa hivyo nimekumbuka, ndio maana nimekuja hapa nalia, natoka jasho kwa hofu, licha ya kwamba tuko katika siku za baridi, kwa sababu namhofia Allah subhanahu wa ta'ala, na wasiwasi, vipi ile dhambi niliyoifanya kweli Allah ameshanisamehe? Naendelea kumlilia yeye na kumtarajia asa atanisamehe. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Ameshatubia kwenye dhambi, lakini bado ana wasiwasi, ana hofu, anaogopa asije akafufuliwa akaambiwa hii dhambi yako ipo, hukutubia, haikusamehewa. Anaogopa kwa sababu dhambi ni jambo ambalo litamzuia mtu, itakuwa ni sababu ya mtu kutokuingia peponi. Lakini sisi tunafanya dhambi kisha tunafurahi, hatuna habari. Mtu anafurahi wakati anatenda dhambi, kisha anafurahi baada ya kumaliza ile dhambi. Ufahamu kwamba furaha yako, kicheko chako wakati unaiendea dhambi, ndiyo kilio chako siku ya Kiyama wakati utakuwa unauendea moto. Wakati unafanya dhambi, tambua Allah anakuona. Umeshamaliza dhambi, tambua Allah anakuona. Yeye ndiye aliyekuumba, anachunga matendo yako na atakulipa. Maneno mazuri aliyoyasema Abul Atahiya, anasema idha khalauta ad-dahra yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqib. Ukikaa faragha, siku utakayokaa faragha, basi usije ukasema kwa kuwa uko peke yako, ukaja ukasema kwamba mimi niko peke yangu, lakini sema kwamba yupo anayenichunga. Na naam, kuna malaika waliowekwa wanakuchunga. Achilia hao malaika. Allah subhanahu wa ta'ala hapitwi na chochote utakachokifanya, kuanzia unachodhamiria kwenye moyo wako mpaka utakachokifanya, hapitwi na kitu, na vyote vinahifadhiwa kwake. Kwa hiyo anasema Abul Atahiya, utakapokuwa faragha ukafanya hayo madhambi yako, au nafsi ikawa inakupeleka kwenye madhambi kwa sababu inakwambia uko peke yako, shetani anakwambia uko peke yako, basi wewe usiseme kwamba niko peke yangu, sema yupo anayenichunga, na naam, Allah anakuona. Wala tahsabanna Allaha yaghfilu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu, na usidhanie hata kidogo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataghafilika na unayoyafanya, wala usidhanie kwake yeye kitapotea kitu. Yale usiyoyajua ambayo yamehifadhiwa kwake yote Allah subhanahu wa ta'ala anayatunza, na utakuja kuyaona siku ya Kiyama. Utakuja kushangaa siku hiyo, unapewa kila kitu chako, unaorodheshewa kila ulilolitenda. Watakaosalimika siku hiyo ni wale waliojitambua baada ya kuteleza, wakamwogopa Mola wao, wakarejea kwake haraka haraka. Miongoni mwa athari mbaya inayopatikana kwa watu kujisifu na kufurahia matendo yao machafu ni kueneza zaidi yale machafu. Yaani katika jamii yetu hivi sasa hivi tulivyo, madhambi ni kitu cha kawaida, watu hawashughuliki, watu wanafanya maasi na wanajisifu, ni vitu vya kawaida wanaona. Lakini miongoni mwa jambo linalosababisha hali hii ni kule watu kuendelea kujisifu. Yaani akitokea mtu mmoja akajisifu, basi wale wengine huona jambo la kawaida. Ikiwa huyu kajisifu kwa zinaa, amefanya zinaa na mtu fulani, basi wale wengine huona ni jambo la kawaida lile. Na mwingine anajisifu kwa dhambi fulani, kwa hiyo madhambi yanachukuliwa kuwa ni kitu cha kawaida. Na kwa hivyo mtu anayejisifu kwa dhambi na kufurahia, huyo anaeneza madhambi, anaeneza hali ya kutendwa madhambi, yani anawafundisha wengine waendelee kutenda madhambi na wawe na ujasiri wa kutenda madhambi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika wale ambao wanaopenda maasi yaenee, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Allah anasema hao watapata adhabu yenye kuumiza duniani na akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kusamehewa umma wangu. Yani panatarajiwa kwa msamaha ikiwa watafanya dhambi, Halafu wakatubia. Lakini anasema Mtume, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kudhihirisha madhambi wakafurahia wakajisifu, hawa hawasamehewi. Kwa nini Mtume anasema hivyo? Kwa sababu hawa watu wenye tabia hii baada ya madhambi wakajisifu hupigwa muhuri, na kwa hivyo hawapati taufiki ya kutubia. Kwa ndugu zangu, Allah Allah, tujichunge kwanza tusiingie katika maasi. Lakini ikitokea mtu akateleza akaingia katika maasi, basi haraka haraka arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asije akajisifu na kufurahi na kujitapa kwa hayo maasi aliyofanya. Allah amemsitiri, basi na yeye ajisitiri, afiche, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo sifa ya waumini, na kwa hivi ndo atapata salama mbele ya Mola wake. Kilichomfanya baba yetu Adam kutolewa peponi, kufukuzwa, ni dhambi. Dhambi ndo imefanya umma zilizopita mbalimbali huko kuangamizwa, mataifa na watu mbalimbali kuangamizwa kwa adhabu mbalimbali. Na hayo Allah anatuelezea katika Qur'ani, visa na matukio mbalimbali yaliyotokea huko nyuma, watu waliadhibiwa kwa sababu ya dhambi. Itakuwa ni ajabu mno dhambi ambayo imewaangamiza watu duniani na wanangoja adhabu nyingine akhera, iwe wewe kwa dhambi hiyo ndo unajisifu na huna wasiwasi, utakuwa ni mtu wa ajabu mno. Allah itengeneze mioyo yetu na wasamehe wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia.